Kamatia na Joseph Desire Mobutu ni maarufu sana kwa jina la Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, karibu sana. Hii ni Real Time TV. Aliyekuwa mwanahabari, askari na mkuu wa majeshi mpaka kuwa rais wa Kongo. Kwa miaka 32 aliongoza taifa lenye utajiri wa madini kwa mkono wa chuma. Ikulu iliponoga, alibadili jina la nchi na jina lake mwenyewe. Huyu ndiye Mobutu Sese Seko. Alizaliwa mwaka 1930 huko Lisala, Kongo. Alisoma shule za kimisionari na kujiunga na jeshi la Mbelgiji la Kongo mwaka 1949. Akiwa jeshini alipanda vyeo mpaka kufikia cheo cha meja sergeant, ambacho kwa wakati huo ndicho kilikuwa cheo kikubwa sana kwa mtu mweusi kukifikia jeshini. Akiwa jeshini alikuwa anaandika makala kwenye jarida la Kinshasa, na alipotoka jeshini mwaka 1956 alikuwa mwanahabari katika kampuni ya The Future. Akiwa kwenye kazi zake za uhabarishaji, Mobutu Sese Seko alikutana na Patrice Lumumba aliyekuwa kiongozi wa vuguvugu la MNC. Mobutu alijiunga na MNC mwaka 1958 na ilipofika mwaka 1960 alimwakilisha Lumumba ama Patrice Lumumba aliyekuwa kifungoni kwa wakati huo akitumikia kifungo chake. Aliweza kumwakilisha kwenye mkutano wa meza ya duara huko Ubelgiji iliyokuwa ina dhumuni la kudai uhuru wa Kongo. Patrice Lumumba aliweza kuachiwa baadaye mwaka huo na harakati za ukombozi zikaweza kuendelea. Lakini ilipofika mwezi Juni ya mwaka 1960, Kongo ilipata uhuru wake na kuunda serikali ya mseto iliyokuwa ikiongozwa na Rais Joseph Kasavubu na waziri mkuu akiwa ni Patrice Lumumba, wakati Mobutu Sese Seko alichaguliwa kuwa mnadhimu mkuu wa jeshi la Kongo. Hatimaye baada ya uhuru kulizuka migogoro ya ndani ambayo ilipelekea uhasi katika jeshi. Mobutu alichukua madaraka kutoka kwa serikali halali ya kidemokrasia na kujinasibu kuwa anataka kutafuta suluhu baina ya Lumumba na Kasavubu. Na hatimaye ilipofika mwaka 1961, Mobutu Sese Seko na serikali yake ya uasi waliongoza kuuawa kwa aliyekuwa waziri mkuu na rafiki yake Patrice Lumumba. Baadaye mwaka huo huo, Mobutu alirudisha serikali kwa Rais Kasavubu ambaye aliweza kumteua Mobutu kuwa mkuu wa majeshi. Akiwa mkuu wa majeshi, Mobutu alipanga jeshi upya, na ilipofika mwaka 1965, baada ya kuzuka tena mgogoro baina ya Rais Kasavubu na Waziri Mkuu Moise Tshombe, Mobutu alipindua serikali na kujitangaza kuwa rais wa Kongo. Miaka miwili baada ya kuwa rais wa Kongo, alianzisha sera ya ubinafsishaji ili kukuza uchumi wa Kongo. Alianza kwa kubinafsisha mgodi wa shaba wa Katanga na kuhimiza uwekezaji wa wageni. Sekta ya kilimo ilibaki nyuma sana, jambo lililopelekea mahitaji makubwa sana ya chakula kutoka nje. Mobutu aliongoza Kongo kwa mkono wa chuma. Hatimaye mwaka 1971 alibadilisha jina la nchi kutoka DRC na kuita Zaire. Na ilipofika mwaka 1972 aliweza kubadili jina lake kutoka Joseph Mobutu na kujiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Jina hilo ambalo lilikuwa likimaanisha shujaa mwenye nguvu ambaye kwa sababu ya uvumilivu wake na hamu ya ushindi ataendelea kushinda akiacha moto ukiwaka. Katika kujipa uhalali, Mobutu alianzisha chama chake cha MPR ambacho ndicho kilikuwa chama chake halali nchini Zaire mwaka 1990. Enzi za Mobutu wapinzani walikuwa ni haramu kama gongo ya Tanzania. Aliwafunga na kuwaua wapinzani. Katika utawala wake kulikuwa na majaribio kadhaa ya mapinduzi ambayo hayakuweza kufanikiwa kutokana na msaada aliyokuwa akiupata kutoka kwa Wafaransa. Alifanikiwa kulinda kiti chake cha urais wakati uchumi ukiporomoka. Licha ya uchumi wa Zaire kuporomoka kwenda shimoni, Mobutu mwenyewe alikuwa na pesa kupita maelezo. Alikuwa na majumba na mali za kutosha. Hatimaye baada ya vita ya wenyewe kwa wenyewe ya mwaka 1990 baina ya Mobutu na waasi waliokuwa wanaongozwa na mbwa mwitu Laurent Kabila, Mobutu alikosa uungwaji mkono wa mataifa ya magharibi pamoja na majirani zake. Baada ya kuishiwa pumzi mwaka 1997, Mobutu alipinduliwa na kiongozi wa waasi Laurent Kabila na kukimbilia uhamishoni Moroko, ambapo alikufa muda mfupi baadaye kwa kansa ya tezi dume. Mobutu Sese Seko Kuku wa Za Banga ni moja kati ya viongozi waliosifika kwa ufisadi, upendeleo na matumizi mabovu ya fedha, bila kusahau madaraka katika utawala wake. Na inasemekana alikuwa akienda kufanya shopping Paris kwa kutumia ndege yake binafsi kwa gharama kubwa sana. Just imagine. Nyinyi leo mnapiga kelele kwa vitu vidogo sana. Angekuwa Zebanga ndo rais wa Tanzania, Kenya ama Uganda, mngezungumza nini aise? Tuwaombee viongozi wa Afrika, amani zidi kutawala, nchi zetu ziwe ni nchi za amani Afrika. Kwa miongo mitatu alikuwa ni katili na muuaji wa kupindukia. Anakumbukwa kwa tukio la kuwa mwenyeji na mwandaji wa pambano maarufu la mchezo wa ngumi za kulipwa duniani lililopewa jina la Rumble in Jungle baina ya miamba ya masumbwi Muhammad Ali na Na George Foreman uliofanyika nchini Zaire mwaka 1974 chini ya promota Don King. Joseph Desire Mobutu anaingia kwenye historia ya siasa za Afrika kama kiongozi katili, fisadi na mnyama aliyeweza kuongoza watu wake kwa muda mrefu zaidi. Shukrani sana. Na huyo ndiye Joseph Desire Mobutu ama Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na makala mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa, tutakutana tena. Bye bye.